Forming Christ in the Believer. TvGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Sawa, leo tutazungumza kuhusu akili. Sema akili. Akili ni sawa na roho yako. Ukifa, akili yako haifi. Kwa sababu akili si kiungo cha mwili wa mwili wako. Vingine vyote vinaharibika vikifa, lakini akili haipotei. Akili ni roho yako. Watu wanaokufa, kumekuwa na ushuhuda, wengine waliorejea, akili ilikwenda nao. Paulo alisema mara moja, namjua mtu katika Kristo, sijui kama katika mwili au nje ya mwili, aliyesikia maneno yasiyosemeka. Na hivyo inamaanisha kuwa akili ni muhimu. Sasa kwenye akili zetu huja mawazo mengi, mawazo mengi. Na hivyo huo ndio tanuri ambalo Mungu hutumia kuona ni lini yeye ataweka zake. Kuna zako na zile zinazofika. Na kisha ni lini, ni lini? Sitasema mwenye ujuzi, lakini ni jinsi gani wewe ni mtiifu katika kile chako kinapokoma ili kuweka zake. Hapo ndipo kila kitu ambacho Mungu atafanya na wewe kinategemea. Kwa sababu hapo ndipo kipimo kilipo. Kulingana na jinsi unavyosikia, utalipwa. Ukisikia vizuri, utazaa matunda 30. Ukisikia vizuri zaidi, utazaa matunda 60. Ukisikia kwa ubora, utazaa matunda 100 kwa moja. Kwa sababu kinachoweza kuzuia kazi ya Mungu katika maisha yako ni kulingana na jinsi unavyosikiliza na kusikia. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Basi tutaanza na maandiko katika Isaya 55 tafadhali. Maandiko. Kisha tunaenda kwenye Injili. Isaya sura ya 55 mstari wa 8. 55 mstari wa 8. Je, wote mpo hapo? Ndiyo. Kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa maana kama mvua na theluji inavyotoka mbinguni na hairejei huko, bali hunyunyiza ardhi na kuifanya ichipuke. Na nini zaidi? Na kuzaa na kutoa mbegu kwa mpandaji na mkate kwa mla, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitarudi kwangu bure, bali litafanya lile nilitakalo, na litafanikiwa katika lile nililotuma. Sikiliza, ili kufanikiwa, mawazo yako lazima yaondoke katikati. Alisema, mawazo yangu si mawazo yenu. Pia alisema kwamba tuna akili ya Kristo. Lakini kama vile mvua na theluji zinavyoshuka na hazirudi, vivyo hivyo neno la Mungu linashuka katika akili yako, lakini inategemea kama maoni yako, kama mila zako, Kama mtazamo wako wa kufikiri kutokana na uchafuzi uliopewa na familia yako nzuri, kutoka kwa jina hilo la ukoo ambalo unajivunia, kama hilo lina thamani zaidi kuliko mawazo ya Bwana, basi hiyo mvua, hiyo theluji, hilo neno lililotumwa halina matunda, halizai matunda. Ndiyo maana alisema, mpanzi alitoka kwenda kupanda, na sehemu ya mbegu ilianguka kwenye udongo mzuri, lakini sehemu nyingine ilianguka kati ya miiba, kati ya mawe, kando ya njia, na ingawa mbegu ilikuwa nzuri, lakini kwa sababu ya vitu vilivyokuwepo pale haikuweza kukua. Vivyo hivyo kuna akili zilizoharibika, kuna akili zilizovimba, kuna akili zilizopulizwa. Kuna watu ambao hawana unyenyekevu wa kufundishwa. Kwa hiyo mhubiri anaweza kuwa bora, kanisa linaweza kuwa bora, lakini kama akili haijafutwa uchafu, basi Mungu hutuma neno lake. Lakini halifanyi chochote kwa sababu limekuta mawazo binafsi. Tazama, na ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Je, unamjua mtu kama huyo? Mungu ndiye anayejua kama wewe ni mmoja wao. Sawa, leo Mungu anakuja kushughulika nawe ili mawazo yaingie. Kuna watu ambao maoni yao ni yenye nguvu sana, huwezi kugundua unapozungumza nao, hujamaliza kuzungumza na tayari wanakujibu. Ndiyo maana watu wapole ni wazuri sana, unapozungumza nao na kuwauliza, unanisikiliza? Ndiyo, nakusikiliza kabisa. Zungumza nami, njoo zungumza nami. Nakusikiliza hata sifikiri. Sikia, hilo ni jambo zuri. Unajieleza na wanakusikiliza. Sasa ni vibaya unapozungumza na mwingine tayari yuko hapana, hapana, hapana. Sikia, lakini tafadhali nisikilize. Ndiyo maana wakati mwingine watu wasiposikiliza, Mungu husikia malaika wakisema, angalia, tuna maji mengi, tunaweza kutuma maji hadi kuwe na gharika na wote wazame. Na Mungu anasema, angalia, hawana masikio. Kwa hivyo, kwa nini niwaache wateseke pale ikiwa mawazo yangu hayako kwao? Basi wataendelea kuteseka, bora wazame. Ndiyo maana watu wengi hufa, kwa sababu wakati mwingine ni roho. Kama hawajachaguliwa, wanakufa kama wanyama. Kama wamechaguliwa, basi wanakufa bila malipo. Mungu anashughulika na roho hizo, kama katika nyakati za Nuhu ambaye alihifadhi katika kifua cha Ibrahimu, kama vile kusema katika matumaini ya Ibrahimu, lakini aliwazamisha kwa sababu Mungu hana tatizo na kifo. Wewe ndiyo unamhukumu Mungu wakati ajali inapotokea na mtu anapokufa. Lakini Mungu hapana, kwa sababu Mungu anashughulika na roho. Mungu anajiondoa, ni mwili wako. Lakini kama mawazo ya Mungu yanapata nafasi ndani yako, kwa nini kufa? Kinachotakiwa ni kujitunza. Kuna malaika. Mwangalie, mwangalie kwa sababu ni mzuri. Ndiyo maana Mungu kwa nyakati hizi ameweka akiba injili hii, tafsiri hii ambayo ilifunuliwa kwangu. Kuchagua watu maalum juu ya uso wa dunia, watu ambao wana masikio ya kusikia, kijiji kinachopokea neno, kijiji kitakachoathiri familia zingine kwa neno jema, neno la neema, neno lililotiwa chumvi ili ufurahie kile ambacho Mungu amekuandalia. Kijiji ambacho Mungu atakileta kwenye uhuru mtukufu wa watoto wa Mungu. Lakini lazima asafishe akili zao ili iweze kufanikiwa. Neno, mawazo. Kama tuko kwenye maandiko, tutatazama mbili, mbili, maandiko mawili zaidi. Tutamtazama Ayubu kabla ya Zaburi. Ikiwa uko katika Isaya, rudi vitabu kadhaa nyuma. Ayubu sura 42 mstari wa pili. Ayubu alimjibu Bwana na kusema katika mstari wa kwanza, samahani. Kisha mstari wa pili unasema, najua kuwa unaweza yote na hakuna wazo linaloweza kujificha kutoka kwako. Sikia, kila kitu kinachofikiriwa, unaweza kufikiria hivyo, lakini haifichwi. Ni nani anayeficha ushauri bila ufahamu? Kwa Kwa hivyo nilikuwa nikiongea kile ambacho sikuwa naelewa. Mambo ya ajabu sana kwangu ambayo sikuweza kuelewa. Sikiliza na kuomba na nitaongea. Nitakuuliza na wewe utanifundisha. Kwa kusikia nilikuwa nimekusikia, lakini sasa macho yangu yanakuona. Kwa hivyo najichukia na ninatubu katika mavumbi na majivu. Tazama anachosema. Twende sasa kwa Mithali sura ya 19. Wengi gani? Ni mawazo mangapi? Kuna mawazo mengi moyoni mwa mwanadamu. Lakini ushauri wa Bwana unasemaje? Je, unajua maana ya hilo? Unapokea mawazo mengi sana. Mwaka baada ya mwaka yanakuja na kuja. Sasa wazo la Bwana litadumu. Lakini wakati wazo la Bwana linapokuja, lazima uondoe yako. Na hilo linakuwa tanuru ambalo sisi sote waliochaguliwa tutapitia. Tukiteseka pamoja naye, tutatawala. Mara nyingine mimi huongea na watu wanaoniambia, hebu sasa ndiyo nimeanza kuelewa, angalia, ilinichukua muda. Ina maana kwamba mtu alikuwa akifikiria, na hivyo wazo la Bwana halikuweza kuingia kwa sababu limejaa. Mawazo mengi huja akilini, moyoni mwa mwanadamu. Na hiyo ndiyo historia yako uliyebarikiwa. Je, unajua unafikiria kiasi gani? Unawaza sana. Na wewe unafikiria jinsi utakavyotengeneza nadharia yako. Una njia ya kusema nitafanya mambo yangu hivi, na kama huyu anafikiri atanifanyia hivi, nitafanya hivi hapa na pale, na mwishowe nitamwacha akiwa amedhalilika nyuma. Lakini haijulikani kama utafanikiwa kwa sababu hutumii mawazo sahihi. Sasa utaacha kila mtu nyuma ikiwa utaingiza mawazo ya Mungu. Kwa sababu anasema wewe ni kichwa na si mkia.
Hello.
Na ni bora kuwa kichwa kwa sababu mkia, Je, umeona jinsi mkia wa ndege unavyoyumba? Ni bora kuwa daraja la kwanza kwa sababu huko ni bora. Lakini ukiketi nyuma inatikisika zaidi na unafikiria ndege itapasuka. Ndiyo maana ni vizuri kuwa kichwa. Lakini ili uwe kichwa lazima usafishe kichwa chako. Ili uwe kichwa lazima uweke mambo mazuri kichwani mwako, na hakuna bora zaidi ya mawazo ya Bwana kuwekwa hapo. Tazama sura ya 23 kutoka hapo hapo ya Mithali. Sura ya 23 mstari wa 7 inasema nini? Inasema, kwa maana jinsi anavyofikiri moyoni mwake ndivyo alivyo. Inategemea na kile unachofikiria, hicho ndicho wewe. Wewe ni kile unachofikiria, ubarikiwe. Wewe ni kile unachofikiria, kile kilicho hapo. Ndiyo maana wakati mwingine unapozungumza na mtu, unamuuliza unafikiria nini? Ningependa ujue ninachofikiria. Kwa sababu kile anachofikiria ndicho kitakachomuongoza. Vizuri, hicho ndicho kilichokuongoza wewe. Mawazo yako ndiyo yaliyokupeleka katika hatua zote za uzoefu wako wa kibinadamu mpaka ulipofikia neema. Na neema ilibadilisha mawazo yako ya kidini, ilibadilisha jinsi unavyofundishwa huko nje. Na ukaanza kuosha ubongo wako na neno hili na ukaanza kujisikia vizuri. Vizuri, na mawazo hayo yanakupeleka, na wewe ni kile unachofikiria sasa. Inamaanisha kwamba tukiboresha jinsi unavyofikiria, nawe pia unaboresha. Kwa sababu kile kilicho moyoni mwako, hicho ndicho wewe, kile unachofikiria hapa. Moyo ni huu. Hapa hapana, hapa hakuna mawazo yanayoingia. Kwa hiyo ndiyo maana ni muhimu sana kufanya kazi na akili yako. Hapo awali ilikuwa na mwili, ilikuwa ni dhabihu, kujizuia, usile, usinywe, usiguse, usifanye.
Lakini basi wakati agano lilipobadilika baada ya msalaba, kisha akili ikaingia, na ilipoingia akili, hapo Mungu alikuwa na kile kinachojulikana kama akili ya Kristo. Paulo alisema hivyo, sivyo? Wakorintho wa kwanza 2:16 inasema nini? Tazama. Sasa twende kwenye Injili. Barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 2 mstari wa 16 inasema, kwa maana ni nani aliyeijua akili ya Bwana? Nani atakayemfundisha? Lakini sisi tuna akili ya Kristo. Sasa ukiwa na akili ya Kristo, unafikiri unaweza kuishi vizuri hapa katika wakati huu? Kufikiri kama anavyofikiri. Pablo alisema sisi watu wa neema, sio wale wa sheria. Watu wa neema, tuna akili ya Kristo iliyowashwa. Je, unajua kwamba hiyo ndiyo iliyoua dini? Dini ilikutana na mtu kama Paulo akifundisha kwamba kila kitu kilikuwa akilini, na kisha mitume walipendelea kufuata taratibu za kidini za sherehe na maonyesho ya kuosha ambayo yaliwazuia watu kufikiri, na kwa miaka 2000 watu hawakufikiri. Watu walifanya kazi, watu walihifadhi, watu walifanya kile walichosikia, lakini hakuna chochote cha maarifa ya Mungu. Mimi pia nilikuwa hivyo mpaka siku moja habari hiyo iliponifikia. Walinichukua hadi paradiso, na kisha ghafla niliposikia kile kilichofika akilini mwangu. Angalia kwamba sikuenda pale kutazama pande zote, bali nilipokea hilo. Sikuona chochote, niliona kidogo sana, lakini nilipokea taarifa hiyo. Na siku iliyofuata nilipotoka kwenye maono hayo, nilianza kufikiri tofauti. Akili ya Kristo kwa mara ya kwanza iliwashwa. Baada ya Paulo hakuna aliyekuwa na akili ya Kristo iliyowashwa. Kila mtu alikuwa akifikiria, akiongea juu ya neema, lakini ilikuwa kitu kilichochanganywa ambacho hakikupeleka kwenye ukweli wa maudhui hayo. Lakini tangu hapo nilianza kufikiri. Na kisha polepole Mungu alinifanya nikatae mawazo yangu. Aliniambia, Jose Luis, si maoni yako, maoni yako yatakuumiza. Ondoa maoni yako na weka yangu. Ndiyo maana mnaona kwamba sipigi kelele, naelezea. Je, umewahi kuona wahubiri wakipiga kelele? Tazama shetani he. Na hapo haifanyi kazi hii, kinachofanya kazi ni hamu ya kukimbia. Lakini mimi hujaribu kuepuka kuweka mawazo yangu mengi. Wakati mwingine hujaribu kufanya iwe fupi iwezekanavyo, kuona kama kwa njia fulani neno lake linaweza kuingia akilini mwako, kama mvua inavyonyesha na theluji inavyodondoka. Kwa sababu najua kwamba neno hilo halirudi bure. Inasema kama halirudi bure, basi nikifanikiwa kuweka mawazo ya Mungu akilini mwako, hilo halirudi bure. Sasa la Jose Luis hapana, la mwili linarejea bure. Ndiyo maana naona watu wakati mwingine wanapenda kutoa ushauri. Mama daima hufanya hivyo, baba wao husema, tazama mpenzi wangu, na kushauri, na kushauri, na kushauri, na kushauri, na mtoto, ndiyo mama, ndiyo mama, ndiyo baba. Ni jambo baya kuwa na baba na mama kama hao ambao kila mara wanakutahadharisha, angalia hili, angalia lile, lakini yote hayo yanarudi bila matokeo. Kinyume chake, yote hayo husababisha hasira na unamaliza kwa kusema nitafanya vibaya zaidi. Sasa mama mwenye busara na baba mwenye busara humwambia mtoto wao, hivi ndivyo neno la Bwana linavyosema, wewe ni malaika mkamilifu. Nasema kuwa wewe ni mteule. Hakuna dawa, hakuna kitu kinachoweza kuja dhidi yako. Hakuna urafiki unaoweza kukutoa, na unajiondoa na unaruhusu neno hilo kuingia. Hapo hilo halirudi bila matokeo, hilo linakuchukua.
Kadri akili yako inavyoendelea kufanywa upya, ndivyo unavyozidi kuwachukia watu wanaozungumza sana. Ni vizuri kuwa na watu wanaozungumza kwa utulivu na kidogo, lakini wale watu ambao kila mara wanazungumza bila kukoma. Je, huoni kwamba wakati kuna maneno mengi, kuna ujinga na makosa mengi? Lakini Mungu anapitisha watu wake kwenye tanuru. Ni tanuru ambapo Mungu anakuchukua na anaanza kusafisha kichwa chako ulicho nacho hapo, ili uzungumze na kufikiri tofauti, kwamba unapozungumza uwe katika mstari na kile Mungu anasema. Sikiliza na utalipwa, jina lako nitaliweka juu, kwa sababu kutoka kwako nitafanya taifa kubwa, watu wa kipekee. Basi sisi tunapaswa kufanya kazi. Na kutoka kwenye tanuru hiyo huwezi kujinasua. Hapo ndipo mateso yanakuja, kwa sababu hapo Mungu anaanza kushughulika nawe, na wakati mwingine katika kushughulika huko unateseka kwa sababu umefanya makosa mengi. Na si kwamba Mungu anakukumbusha, lakini amekuadhiri kwa sababu katika makosa hayo umeunda njia mbaya. Sivyo? Na kisha Mungu anakuchukua wewe kama mfinyanzi na anaanza kushughulika na udongo huo na anaanza kuupa umbo, na wakati mwingine inaonekana kama mambo hayaendi vizuri, lakini Mungu anaona siku zako zijazo. Atakuchukua na kukupeleka mahali unapotakiwa kwenda. Na kwa muda unaweza kusema hata neema hainisaidii. Sikiliza, niko katika neema, lakini kinachotokea ni kwamba bado uko hai. Uko hai sana bado. Kwa hiyo Mungu lazima akufinyange, akupunguze, ili kuepuka kuwa mtu wa kujibu bila kufikiri, bali uchukue mambo kwa utulivu. Ili ujue kwamba Mungu ana kila kitu chini ya udhibiti, kwa sababu hakuna wazo lililofichwa kwake. Anajua mawazo yako yote. Daudi alisema, ni nani mwanadamu kwamba umfikirie? Tazama anachosema Zaburi 139 tafadhali. Nusu ya Biblia. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Umejua kuketi kwangu na kuinuka kwangu, umeelewa kutoka mbali ni nini. Sema mawazo yangu. Sema, huo ndio mada ya usiku huu. Mawazo yangu yote. Umechunguza kutembea kwangu na kupumzika kwangu na yote. Sema yote. Na njia zangu zote unazijua. Hivyo ndivyo anavyosema Isaya 55, sivyo? Kama mawazo yangu si mawazo yako na njia zenu si njia zangu. Anajua kila kitu. Nasema ikiwa wewe ni mteule na mteuliwa. Kumbuka kwamba Biblia inazungumzia mbegu mbili, inazungumzia wale waliozaliwa na Kaini na wale waliozaliwa na Abeli, ambao ni familia ya wale wezi wawili, mmoja aliamini na mwingine hakuamini. Vyombo vya rehema vilivyotengenezwa kabla kwa ajili ya utukufu na vyombo vilivyotengenezwa kabla kwa ajili ya uharibifu. Kwa hivyo, kuna wanaume ambao wanapokufa na hawajachaguliwa, wanaume na wanawake ambao hawajachaguliwa, wanapokufa, wanakufa kama wanyama, yaani wanapokufa, hapo ndipo kumbukumbu zao zote zinakoma. Biblia inasema hakuna kumbukumbu zaidi ya wao. Yaani kwamba padri anaweza kumfanyia misa, wanahitaji misa wanayofanya wanapokufa mtu. Novenario. Na padri yuko pale akisali na kusali na kuwasha mishumaa, lakini hiyo haifanyi kazi. Hicho ndicho walichotufundisha kwa maelfu ya miaka. Sasa wakati mawazo ya Mungu yako hapa, unasema sitaki padri hapa akiwasha mishumaa, kwa sababu mwili huo umeanza kuoza na roho hiyo imeenda moja kwa moja peponi. Hakuna toharani kuondoa nini?
Kwa sababu hapa chini Kristo kwa sadaka moja alifanya kuwa mkamilifu milele. Hilo kilifichwa kwa miaka 2000. Unajua kwamba katika nchi zetu bado wanaamini hivyo. Fikiria jinsi akili hizo zilivyo. Fikiria kupanda ndege inabeba watu wangapi? Kuna ndege zinazobeba watu 180, 160, watu 200. Fikiria kupanda na watu 200 wakifikiria hivyo na wewe peke yako, ndege hiyo inaweza kuanguka. Katika safari hii ya mwisho kulikuwa na mama mmoja pale akiwa na rozari mikononi mwake akihesabu punje. Maskini. Lakini ni kwamba hilo ndilo alilofundishwa na Roma. Roma haisafishi akili, inachofanya ni kuzichafua na kuzifunga. Misa haiamshi akili. Hilo linafanya watu kuwa wapumbavu zaidi. Mtakatifu wa aina hiyo, kuhifadhi picha ya aina hiyo, hiyo haisaidii, ni akili. Ni mawazo. Ndiyo maana tunapaswa kuendelea kuzungumza hivi hadi sote tuelewe na tuwe na uwezo wa kufundisha wengine, kwa sababu watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na tunapaswa kuendelea kuzungumza kuhusu hili hadi kufanikisha kazi kamili. Kitabu cha Wafilipi kinasema, kwa hiyo ndugu, kila kitu kilicho nini? Kila kitu kilicho cha heshima, kila kitu kilicho cha haki, kila kitu kilicho safi, kila kitu kilicho cha kupendeza, kila kitu kilicho na jina zuri, ikiwa kuna wema wowote, ikiwa kuna kitu kinachostahili sifa, katika hili nini? Lazima kufikiria mambo mazuri, si mabaya. Huwezi kufikiria hukumu, huwezi kufikiria kwamba Mungu anakuchunguza, huwezi kufikiria kwamba mapepo yanakufuata, kwamba walikufanyia kazi ndogo na ndiyo maana mambo yanakwenda vibaya, kwa sababu hakuna wema wowote pale. Kwamba wewe ni maskini asiye na bahati, kwamba utafariki ukiwa mgonjwa. Je, hilo linafaa kufikiria? Mungu anataka ufikirie vizuri. Mungu anataka ufikirie kile anachofikiria juu yako, na ukifikiria vizuri, mambo yatakuwa bora zaidi. Mwanadamu ni kile anachofikiria moyoni mwake. Kwa hivyo, mwito ni angalia mawazo yako vizuri. Waombe walipe ushuru. Kwamba unapokuja na wazo, unamwambia jitambulishe, unatoka wapi? Leo nimekuja kukuharibia maisha. Nimekuja kukufanya uhisi huzuni, kwa sababu tayari unawajua, unajua jinsi wanavyoanza kukuambia mambo yasiyo ya kweli. Wakati mwingine kwa simu ndogo tu, na inakuacha ukifikiria vibaya. Kwa hivyo lazima uangalie mawazo hayo, kwa sababu angalia, mawazo yanatokana na kile unachosikia. Kwa mfano, Mungu anasema, angalia mawazo yangu, njia zako. Anasema ndivyo ilivyo neno langu, kwamba ninapolituma lina athari, maneno yana athari. Yanapotoka kwa Mungu, yanapokuwa mazuri, husababisha athari fulani ndani yako, lakini yanapotoka kwa watu wabaya au kutoka kwa watu ambao hawajafanywa upya katika akili, wanapozungumza nawe husababisha athari zinazokuacha ukiwa na wasiwasi. Yanaharibu siku yako, yanaharibu akili yako. Ndiyo maana lazima uchague marafiki zako, huwezi kuwa na yeyote tu. Lazima uwe na watu wanaozungumza vizuri. Jitenganishe na marafiki hao ambao kila mara wanazungumza takataka. Na hata mahali unafanya kazi lazima utumie busara, kwa sababu wewe si mtu atakayetoa mfano mbaya wa urafiki, lakini lazima ujitunze, usimruhusu mtu mwingine aendelee kuzungumza hivyo.
Yaani mara kwa mara unapaswa kusema, samahani, ni saa ngapi? Nilikuwa nikifikiria, lazima nipige simu, subiri kidogo, na kwa njia hiyo unakata mazungumzo na watu hao na hauwapi nafasi ya kuendelea. Kwa sababu hiyo haitakusaidia na unahitaji kuwa sawa. Unataka kuwa sawa. Unataka kuwa na mafanikio. Unataka kuwa na afya. Unataka kuwa na amani. Kwa ajili ya hayo yote yanategemea wewe. Inategemea wewe, kile unachosikiliza na kile unachosema. Unachosema. Huo ndio kazi. Usimwombe Mungu msaada kwa sababu Mungu hamsaidii mtu yeyote. Mungu anasema tayari nimekusaidia. Imeandikwa hapa. Kama Mungu angekuwa anasaidia, angewasaidia nchi zote hizo maskini, lakini Mungu hawasaidii. Kinyume chake, Mungu anawasaidia wale walio na. Ndiyo maana Bwana alisema, mwenye kitu atapewa zaidi, na asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Kumbuka kwamba Mungu ni mbaya. Kwa kweli anapokuwa mbaya, yeye ni mzuri, lakini anaonekana mbaya kwa sababu watu hawamuelewi. Kwa hivyo mbarikiwe, usiku mwema.